Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF, hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF, saidia mafao, usijitoe.
Kumekuwa na vitendo vingi vya kitapeli vinavyofanywa na baadhi ya watu wenye nia ovu katika jamii, jambo ambalo limekuwa likiwaingiza watu wengi katika lindi la kupoteza fedha au mali. Hivi unafahamu utapeli ni nini? Sikiliza hii. Utapeli ni vitendo vya kihalifu vinavyoweza kutumia ulaghai kwa mtu atoe pesa, mali zake au taarifa za siri. Ulaghai unaweza kutokea kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupitia programu za mahusiano mtandaoni, barua pepe, tovuti na mitandao ya kijamii, simu, SMS na hata barua za kawaida au nyaraka nyingine. Ni vyema kutambua kuwa kuna aina nyingi za utapeli, ukiwemo ule wa kifedha ambao unaweza kujumuisha misaada ya kihuduma, bahati nasibu, upatikanaji wa ajira na utapeli mwingine unaohusisha malipo. Kutokana na kuwepo kwa vitendo vya utapeli, yapaswa kufahamika kwamba haijawaacha salama wanachama na wadau wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, kwa sababu nao wamekuwa sehemu ya kuathirika na vitendo hivyo vinavyofanywa na baadhi ya watu. Katika kipindi cha Ijue NSSF leo hii, mwanachama, waajiri na wadau kwa ujumla watafahamu kuhusu aina za utapeli unaotumika na mbinu muhimu za kugundua utapeli na ni nini cha kufanya unapokutana na dalili za vitendo vya utapeli. Karibu. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unawatahadharisha wanachama na wadau kuwa huduma zote zinazotolewa NSSF hutolewa kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo na taratibu. Hivyo vitendo vyote vya kitapeli vinavyofanywa na baadhi ya watu vinajikita zaidi katika kipengele cha taratibu za kupata huduma za NSSF, hususani mafao na kutumia udhaifu wa baadhi ya wanachama wetu ambao wamekuwa wakishindwa kufuata utaratibu au wale wenye uelewa mdogo kuhusu utaratibu wa kupata huduma katika ofisi mbalimbali za NSSF zilizopo nchi nzima. Ndiyo maana NSSF imeona upo umuhimu mkubwa wa kutoa elimu ya jinsi ya kujiepusha na vitendo vya utapeli ambavyo hufanyika katika njia mbalimbali. Utapeli mkubwa unaofanyika na wengi ni utapeli wa kifedha. Kwa njia hii, mara nyingi mtu hujifanya kuwa ni mtumishi wa taasisi ya fedha au serikalini, kisha huwasiliana na watu kwa njia ya simu, SMS, barua pepe na nyinginezo. Hatimaye hufanikisha azma ya utapeli huo. Rai kwako Mtanzania ni kuwa makini na kila wakati, kama anavyoeleza meneja wa mambo ya ndani wa NSSF Juma Mlawilila.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unafanya jitihada mbalimbali katika kupambana na vitendo vya utapeli ambavyo wanafanyiwa wanachama na wastaafu, ikiwemo ni pamoja na kuwatafuta au matapeli na kuwafikisha kwenye vyombo maalum vya sheria. Vilevile mfuko umeandaa mpango maalum wa kutega mitego ya aina mbalimbali ili kuwabaini na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Pamoja na hivyo, lakini upande mwingine tunawaomba ndugu wanachama pamoja na wastaafu wanaopata huduma kwenye Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kuwa makini na kupata huduma kwenye ofisi za NSSF na si vinginevyo. Kwa hiyo wanachama pamoja na wastaafu mnasisitizwa kwamba huduma hizi ni bure, na kama kutakuwa na gharama yoyote ya kulipia huduma fulani katika Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, basi utapewa namba maalum ya malipo ambayo inaitwa control number. Na katika hiyo control number utaonyeshwa unalipa kitu gani na utapata uthibitisho wa hayo malipo. Na kama kuna mtu anakupigia simu au anakutumia message kwa njia ya simu anakuambia lipia gharama hii kwa huduma ya NSSF, huo utakuwa ni utapeli. Kwa hiyo mnasisitiza muwe makini kwenye hilo. Pamoja na hilo, vitendo vya kitapeli vimekuwa vikifanywa na matapeli na watu ambao wenye nia ovu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa, upande mwingine sisi wanachama pamoja na wastaafu kuwa makini hasa kwenye kutunza nyaraka ambazo zinahusiana na huduma za NSSF, nyaraka mbalimbali zinazohusiana na malipo ya pension, akaunti ambayo unaingiziwa pension, pamoja na kadi yako ile ya wanachama. Kwa hiyo mnasisitizwa kulinda na kuweka siri kwenye nyaraka hizo.
Kwani kuzifanya hizo nyaraka zitambulike inakuwa ni rahisi kutengeneza mazingira kwa watu wenye nia ovu, yani matapeli, kuweza kukurubuni au kukushawishi kwa kutumia taarifa zako. Upande mwingine, tunazidi kusisitiza wastaafu na wanachama kuwa makini na kuzingatia ya kwamba taarifa yoyote ambayo itahusu ongezeko la mafao au taarifa yoyote itakayohusu mfuko kutoa mikopo kwa wanachama, taarifa hizo zitatangazwa rasmi kupitia mamlaka husika ambayo ni NSSF, na sio kwa mtu binafsi kukupigia simu au kukutumia message ya kueleza kwamba atakusaidia upate mkopo au atakusaidia upate huduma za NSSF kwa haraka. Huyo atakuwa ni tapeli.
Moja ya jukumu la NSSF ni kulipa mafao mbalimbali kwa mwanachama baada ya kupata majanga yaliyosababisha kadhia ya upungufu au kuondoa kabisa kipato chake. Pia NSSF inatambua kwamba mafao ni haki ya msingi ambayo mwanachama anastahili kulipwa baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, miongozo na taratibu. Hivyo katika kuhakikisha huduma hizo zinapatikana kirahisi, mfuko umekuwa ukihakikisha unadhibiti na kupambana na vitendo vya rushwa pamoja na utapeli ili kufanikisha dhamira na malengo yake ya utoaji huduma bora, kama anavyoeleza Mfaume Kambangwa, afisa usalama mwandamizi wa NSSF.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii unafahamu fika kwamba mafao ni haki ya msingi ya mwanachama, lakini mafao hayo yanalipwa kutokana na miongozo iliyopo. Kuna kanuni, kuna sheria na taratibu za mfuko. Lakini basi kuna baadhi ya wanachama wanatumia njia zisizokuwa sahihi, hivyo basi hupelekea vitendo vya rushwa ama wengine ambao wanafanya vitendo vya utapeli kuwatapeli wanachama ili ambao hawana sifa za kupata mafao ili wawe na sifa za kupata mafao, hivyo basi kupelekea kulipwa mafao kinyume na utaratibu wa mfuko wetu. Sasa basi, naomba nitoe rai kwa wanachama wote wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, wadau na wale wote ambao wanajihusisha na vitendo vya utapeli ama rushwa ili kupata mafao NSSF. Ni kosa kabisa la jinai kwa mwanachama ama mtu yoyote yule atakayefanya udanganyifu wa aina yeyote ile ili aweze kujipatia mafao. Na hili naomba niwatahadharishe wanachama wetu, hata wanapojaza zile fomu zetu za madai, pale juu kabisa imetoa onyo kwamba ni kosa kufanya udanganyifu ili upate au umsaidie mtu yoyote. Na endapo tutabaini mwanachama kwa namna moja ama nyingine umeleta taarifa za udanganyifu, basi jua wazi kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa juu yako, ikiwa pamoja na kufikishwa kituo cha polisi na mahakamani pale uchunguzi utakapokamilika.
Na ukiwa unajiuliza utamtambuaje mfanyakazi halali wa NSSF, basi usipate tabu. Kwanza, utamtambua kwa kitambulisho cha kazi kinachoonyesha picha na majina yake. Pili, wafanyakazi wa NSSF huvaa sare za mfuko, hivyo usijaribu kupata maelezo kuhusu huduma za NSSF kwa mtu asiyekuwa mfanyakazi wa NSSF ili kuepuka vitendo vya utapeli na rushwa. Lakini kubwa zaidi, kinachomtambulisha mfanyakazi wa NSSF na mtu asiyekuwa mfanyakazi wa NSSF ni maadili yetu, yani core value, na kuhakikisha kila mfanyakazi anafuata dira na dhima, kwa sababu huo ndio msingi wa utoaji huduma kwa wafanyakazi wa NSSF. Baada ya kufahamu jinsi gani unaweza kumtambua mfanyakazi wa NSSF, mfuko unawakumbusha wanachama wake kutokubali kulipa pesa kwa mtu yeyote wakati wa kupata huduma. Pia ikumbukwe kuwa malipo yote yanayolipwa kwenda NSSF hufanyika kwa kupitia mfumo wa malipo ya serikali wa GEPG. Pia yapaswa kung'amua kwamba hakuna ofisi yoyote ya NSSF inayopokea pesa dirishani. Ikiwa mwanachama, mwajiri au mdau yeyote wa NSSF anapata changamoto inayoweza kusababisha kutapeliwa au kudaiwa kiasi cha pesa ili kupata huduma za NSSF, unatakiwa kutoa taarifa mara moja kupitia mawasiliano yafuatayo 0758210845 au barua pepe zifuatazo dg@nssf.go.tz pamoja na ile ya whistleblowing@nssf.go.tz ili uwe sehemu ya kudhibiti Vitendo vya utapeli na rushwa. Juma Mlawilila ni meneja wa mambo ya ndani wa NSSF, anatufahamisha kuhusu hilo pamoja na kueleza namna gani ya kumtambua mtu anayetaka kufanya vitendo hivyo.
Kwanza anapenda kuwataarifu ndugu wanachama pamoja na wastaafu kwamba vitendo hivi vya kitapeli mara nyingi vimekuwa vikifanywa kwa kutumia njia ya simu na meseji za kwenye simu. Matapeli wanapenda kutumia simu pamoja na kutuma message. Wanapenda kujifanya kwamba wao ni watumishi. Wanajifanya wao ni watumishi katika serikali au watumishi katika taasisi fulani au wao ni watumishi katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo wanavyojifanya hivyo, ina maana wanakushawishi wewe au wanakupa taarifa ya kukushawishi ya kwamba labda wakusaidie kupata mafao au wakusaidie wewe kama ni mstaafu basi kuna jinsi ya kupata mikopo kwa ajili ya wastaafu. Lakini mwisho wa mazungumzo yao hawa matapeli wao wanakuambia, bwana, ili tukusaidie hii huduma basi unatakiwa utume kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo ukiona umepigiwa simu, mtu unampa maelezo yako au anakupa maelezo fulani kuhusu huduma, alafu mwishoni anakuambia umlipe pesa kiasi fulani au utume pesa kiasi fulani, usifanye hivyo. Hao watakuwa ni matapeli. Kwa hiyo uwe makini na watu hao. Matapeli hao hawana ofisi rasmi. Mara nyingi huwa wanapenda kukaa kando kando au nje ya ofisi au taasisi za serikali. Wanakaa nje na kuangalia mienendo ya wateja au wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii wanaoingia kwenye ofisi mbalimbali na wanaoingia na kutoka kwenye ofisi mbalimbali. Kwa hiyo wanakaa nje kuwavizia. Kama utakuwa umetoka kupata huduma kwenye NSSF, utakutana na mtu nje, ataanza kukuuliza, bwana, huko ndani ulipokwenda ulikuwa umefuata kitu gani? Je, unashughulika, unataka ulipwe kitu gani? Kwa hiyo ndugu mwanachama, tunakusihi mtu yoyote atakayekuuliza maswali hayo nje ya ofisi ya NSSF usimpe taarifa hizo, kwa sababu huyo atakuwa ni mtu tapeli. Pindi utakapokutana na vitendo hivyo vya kitapeli au mtu anakuuliza taarifa nje ya ofisi za NSSF, basi tafadhali tunakuomba upige simu haraka, simu ya nambari 0758 210 845. Na wale ambao watakuwa wana uwezo wa kutumia simu hizi za simu janja, basi unaweza ukaingia kwenye kutuma email. Utatuma email at dg@nssf.go.tz au utatumia email maalum ya watoa taarifa ambayo inaitwa whistleblowing @nssf.go.tz.
Mtazamaji, vitendo vya utapeli vimekuwa mwiba mchungu kwa wananchi waliowahi kufanyiwa vitendo hivyo na kusababisha kupoteza pesa au mali, jambo ambalo limeendelea kuwa katika kumbukumbu za maisha yao, kama anavyoeleza mmoja wa watu waliowahi kukutana na kadhia hiyo.
Ilikuwa mwezi Januari 2023 nilipewa taarifa kutoka wizarani na mtu asiyejulikana kwamba nitume 300,000 ili nishughulikiwe viambata vyangu havijakaa sawa kwenye faili langu. Na jina langu alikuwa amelitaja kama nilivyotaja hilo Marcus Kungu. Na mimi nikajua kweli huyu ni mfanyakazi wa pale wizarani. Kwa kweli na mimi sikusita, ili niliona kama amenieleza jambo la maana. Nilituma ile pesa. Baada ya kutuma ile pesa akasema ameipokea. Baada ya kupokea nikasema vipi mpango wangu umenishughulikia? Baadaye mawasiliano yakakatwa. Kwa hiyo hapo mimi nilikaa na kuhuzunika sana.
Ewe mwanachama, mwajiri na wadau wa NSSF, msikubali kujiingiza katika vitendo vya kitapeli au rushwa ili kupata huduma zinazotolewa na mfuko, kwa sababu huduma zote zinazotolewa ni bure kabisa na zisizohitaji hata kipande kimoja cha pesa. Unachotakiwa kufanya wewe mwanachama ni kufuata utaratibu uliowekwa, na kama hautambui utaratibu wa kupata huduma za NSSF, ni muhimu kufika katika ofisi za NSSF iliyo karibu ili kufahamishwa. Vilevile, mwanachama unasisitizwa ufikapo ofisi ya NSSF nenda moja kwa moja kwenye dirisha la kutolea huduma, kwa sababu huduma zote za NSSF zinatolewa ofisini na wafanyakazi wa mfuko.
Huduma za mfuko wa hifadhi ya jamii zinatolewa kwenye ofisi za NSSF na sio sehemu nyingine yoyote, ni kwenye majengo ya NSSF kama mnavyoona hapa kwenye jengo letu hili la hapa Kinondoni. Wanachama wanapata huduma. Huduma hizi zinatolewa kwenye kaunta mbalimbali. Hili ndio sehemu mwafaka ya kupata huduma, lakini usije ukapata kudanganywa na mtu mwingine yoyote nje ya eneo au nje ya ofisi za NSSF. Hizo hazitokuwa huduma rasmi za NSSF.
NSSF imedhamiria kwa dhati kutimiza mahitaji ya hifadhi ya jamii kwa wanachama wake kwa Kwa kutumia wafanyakazi mahiri, waaminifu, wabunifu, wenye tija na mtazamo wa kimaendeleo kwa kutumia teknolojia ya kisasa katika utoaji huduma. Hivyo mfuko unapenda kutoa rai na kuwafahamisha wanachama, waajiri na wadau wote kwamba ni muhimu kwa pamoja katika kupinga na kuzuia vitendo vya rushwa, udanganyifu wa aina yoyote pamoja na utapeli unaofanywa na baadhi ya watu walio na nia ovu, kwa kutoa taarifa pindi uonapo vitendo hivyo katika ofisi za NSSF kabla ya jambo hilo halijatendeka. Kumbuka, taarifa zote zitakazotolewa na mtoa taarifa zitakuwa ni siri kwa ajili ya ufuatiliaji, na wewe mtoa taarifa hautafahamika. Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF ili kuendelea kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu NSSF, hususan huduma zake. Pia ni kusihi tu kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania.